Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, karibu sana katika Online TV leo, na tupo hapa katika ukumbi wa Mkapa. Lengo ni kuweza kufanya uzinduzi wa uongezaji wa virutubishi katika unga wa sembe, na hii ni kampeni ambayo ni uzinduzi wa kampeni ambayo inaanzishwa kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Mbeya kuhakikisha kwamba wanapata chakula kizuri, chakula bora. Tumekuwa na vyakula vingi sana mkoani Mbeya, vyakula vya kutosha, hakuna njaa, lakini kumekuwepo na hii dhana ya kwamba wananchi hawajui namna ya kuweza kupata chakula kilicho bora pamoja na kuwa na vyakula vingi. Basi mkuu wa mkoa Amos Makalla amekuwepo hapa na ameweza kufanya uzinduzi rasmi wa uongezaji wa virutubishi katika unga wa sembe. Karibu sana na tuweze kuongea na wadau mbalimbali kujua nini ambacho kinaeleweka huko mtaani kuhusiana na virutubishi katika chakula.
Kwanza mimi nimefurahi kualikwa katika mkutano huu wa nafaka ambao unafadhiliwa na USAID Nafaka. Ni kwamba ni mkutano mzuri na hasa unaongelea umuhimu wa kuwa na uendelezaji wa nafaka ikiwemo mchele na mahindi, lakini pia dhana ya pia kuweka virutubisho katika unga wa mahindi. Nasema ni mkutano mzuri kwa sababu ipo dhana ambayo imejengwa kwamba huwezi kuweka virutubisho katika unga wa asili wa mahindi. Sasa leo tumeona hapa kwamba kumbe kuna virutubisho vinawekwa, lakini pia tumeelezwa pia kwamba ili mtoto kuanzia mtu anapopata mimba mpaka anazaliwa kuna siku 1000 hizi akipata chakula bora, lishe bora, ndio inamjengea msingi wa afya yake kukua vizuri kimwili, kiakili na kuwa na mwili ambao kwa kweli anakuwa na afya njema kuanzia utoto wake mpaka atakapokuwa. Lakini ukizikosea siku 1000, maana yake una uwezo kupata utapia mlo, udumavu kwa sababu ya lishe duni. Kwa hiyo leo hapa tumejifunza jambo la msingi sana, na mimi niseme kwamba mkoa huu umebarikiwa kuwa na vyakula vya kutosha. Tunachokiona hapa ni elimu kwamba mtoto umpe kitu gani au mtu mzima ule kitu gani. Kwa hiyo kuja kwa urutubishaji wa nafaka, kuwa na virutubisho, utabadili jamii yetu ya mkoa wa Mbeya. Japo Mbeya sio miongoni mwa mikoa minne ya kwanza ambayo ina utapia mlo, udumavu, lakini pia sio mkoa ulio salama sana. Na hii inatokana na kwamba pamoja na kuwa na vyakula vingi, tuna viazi, mchele, mahindi, kila kitu, matunda, lakini elimu haijawafikia wananchi wetu juu ya lishe bora. Na ndio maana sasa kila mkoa una kamati ya lishe, na leo nimetoa maagizo kwamba baada ya kikao hiki mapendekezo na watakachojifunza hapa watuletee mkoani tuyafanyie kazi, yapelekwe mpaka katika kila halmashauri na katika ngazi ya kijiji mpaka familia, ili watu waelewe lishe bora, ili tuwe na jamii kuanzia watoto wakiwa wachanga wadogo, wengine bado wajawazito humo wamebebwa, waendelee kuzingatia haya ambayo yamesemwa leo, ili kuona kwamba hatuna udumavu, hatuna utapia mlo. Kwa hiyo mimi ni mategemeo yangu kwamba mkutano huu utatusaidia sana, na sisi tuna bahati kubwa ya kuwa na chakula cha kutosha, lakini tunachokosea wakati mwingine tu ni ile elimu. Na sasa hata hayo mahindi tukiyapata, kumbe tuna uwezo wa kuweka virutubisho vimeainishwa pale ambavyo vitatuongezea kuwa na lishe nzuri na afya nzuri katika jamii yetu. Kwa hiyo ni mkutano mzuri sana, na mimi naamini kabisa mapendekezo yakifanyiwa kazi, mkoa wetu utaondoka katika orodha ya mikoa ambayo inaweza kuwa na utapia mlo au udumavu bila sababu yoyote.
Jumla ya shilingi 140,240,000 zimetengwa kama ruzuku kwa mikoa ya Mbeya na Songwe kwa wasindikaji 12 ambao wamechaguliwa, 6 kutoka Mbeya na 6 kutoka Songwe, waliokidhi vigezo. Ruzuku hii inahusisha ununuzi wa mashine za kuongezea virutubishi Vinilishe vya kuchanganyia kwenye unga, mifuko ya hifadhi na utangazaji wa bidhaa zinazoongeza virutubishi kwa vyombo mbalimbali vya habari na gharama za usajili. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa nafaka unapenda kushukuru serikali ya mkoa, wewe binafsi na watendaji wako wote kwa ushirikiano wa hali ya juu mnaotupatia mradi wa nafaka katika utekelezaji wa majukumu yake ya kuleta maendeleo kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Nafaka itaendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano katika kuendeleza sekta ya kilimo, viwanda vya usindikaji na masoko. Asante.
Kwa jina naitwa Christopher Geoffrey, ni afisa lishe kutoka mradi wa kupunguza udumavu kutoka shirika la CRS na Consonant, ambao tukishirikiana na watu wa UNICEF, na tunafanya mradi wa kupunguza udumavu katika mkoa wa Mbeya katika wilaya 6 isipokuwa wilaya ya Chunya. Kwa hiyo tukija kuangalia hali halisi ya lishe ya mkoa wa Mbeya, tunasema kwamba udumavu mkoa wa Mbeya kuna asilimia 38 kwa sasa hivi kutoka 44 kwa mwaka 2010. Na pia na hii hapa inachangiza katika udumavu kitaifa ambao ni asilimia 34. Hali ni ngumu na ni mbaya katika kaya zetu, hasa katika mkoa wa Mbeya. Watu wengi, kuna vyakula vingi, lakini asilimia kubwa ya vyakula vinaenda sokoni kwa ajili ya kupelekwa nje ya mkoa wa Mbeya. Lakini kwa halisia, wakazi wengi wa mkoa wa Mbeya huwa hawatumii vile vyakula, na hasa vyakula mchanganyiko. Unakuta kwa kuwa kuna nini, mkoa wa Mbeya kuna vyakula vingi sana, lakini ukija kuangalia asilimia kubwa wanatumia kundi moja, hasa wanga. Na unakuta wengine baadaye kwa mfano wana kuku wafugaji au wana maziwa na vitu kama hivyo, lakini hawavitumii. Hivyo wamefanya kama ni vyakula vya kibiashara. Hiyo ni kitu kimojawapo ambacho kinachangia kwa kiasi kikubwa hali ya udumavu mkoa wa Mbeya.
Mi naitwa Mr. Ladislaus Sikombe, nafanya kazi mradi wa nafaka. Katika nafaka mimi ni msimamizi wa kazi za nafaka katika iliyokuwa inaitwa maeneo ya awamu ya kwanza ya mradi katika mikoa ya Manyara, Dodoma na Morogoro. Vile vile ni ndo mratibu wa masuala ya uongezaji virutubishi katika mradi wa nafaka. Kwa kifupi, mradi wa nafaka kazi yake ni kuweza kuwezesha wakulima kuweza kulima kwa ufanisi kwa kutumia kanuni bora za kilimo, na vile vile ni kuwaunganisha na watu wa huduma za pembejeo, na vile vile ni kuwaunganisha na masoko. Ni sisi tumelichukua jukumu la kuisaidia serikali kwa ajili ya kuweza kupambana na udumavu kutoka asilimia 42 mpaka kuweza kufikia asilimia 32 ambayo inatakiwa katika ndo level, lakini sana ni kupunguza kutoka 42 mpaka kwenye kiwango ambacho kitakuwa sicho hatarishi. Nafaka, awamu ya pili ya nafaka imewezesha programu hii Iringa, ambapo wajasiriamali 9 tayari wameshaanza kuongeza virutubishi, na mpaka sasa hivi tunakaribia kufikia ungo uliozalishwa uliongezwa virutubishi katika mkoa wa Iringa ni tani zinazofikia tani 12,000. Sasa hivi tumekuja katika mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya tunategemea kufanya kazi na wajasiriamali 12, na vile vile na mkoa wa Songwe tutafanya kazi na wajasiriamali 12. Matarajio yetu ni kwamba tutapata ushirikiano kutoka kwa wajasiriamali, taasisi za kiserikali, taasisi zisizo za kiserikali, hatimaye kuweza kufikia lengo ambalo la kuweza jamii kuweza kupata chakula bora na hatimaye kuweza kutatua matatizo ya udumavu.
Na mtazamaji wa Mbeya Yetu Online TV, kinachotakiwa kwa wewe mwananchi ambaye unatazama TV yako pendwa kabisa ni kwamba sio kula tu chakula ukashiba ndo hiyo inayohitajika, lakini kinachohitajika ni aina gani ama ni namna gani unapangilia mlo wako ili kusudi uweze kuendana na hali halisi ya lishe.
Sababu lishe sio kula tu ugali kila siku na kula ugali huo huo. Inatakiwa kutokana na fursa tulionayo mkoa wa Mbeya wa vyakula vingi, basi tuvipangilie vyakula hivyo, kama ni wanga, kama ni protein, kama unapata mafuta kidogo, ili kusudi ile lishe, maana halisi ya lishe iweze kwenda sawa sawa. Nakushukuru sana kwa kutazama MbeyaYetu Online TV na nakutakia mpangilio mwema wa milo yako ya kila siku, asubuhi, mchana na jioni, na ili uweze kuwa na familia yenye afya. Mimi ni Fred Jackson, Mbeya Yetu Online TV.
Nempale Fashion ni wauzaji wa nguo za watoto, wakubwa, pochi, mikoba na viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yapo Dar, Mtwara. Dar wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, ghorofa ya Kongo Tower, floor ya pili. Kwa Mtwara wanapatikana Mtwara mjini. Piga simu namba 0754 41 41 28 kwa wateja wa Dar es Salaam, na wateja wa Mtwara piga simu namba 0766 84 99 33.